Mimi ni Hamisi Olela, Bob D Bob Danta, nipo na Juma Sumilo kama kawaida yake nyuma ya kamera. Kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana katika hifadhi hii ya taifa ambayo imepata tunzo ya hifadhi bora Afrika, tunzo ambayo imepokelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Sasa leo nipo na kijana mwenzangu hapa kupata vitu vichache viwili vitatu ili uweze kufahamu. Bwana David.
Wanasema hifadhi ya Serengeti ni hazina ya dunia kwa sababu hii ni mbuga ya pili kwa ukubwa kutoka Ruaha National Park. Huwa hii ndio inafuatia kwa ukubwa, kwamba mbuga hii imejawa na ukubwa na kilomita kubwa sana, na kitu kinachofanya mbuga hii kuweza kuwa famous zaidi ulimwenguni ni kutokana na uhamiaji wa wanyama wanaoitwa nyumbu au tunaweza kuita lugha kwa kigeni wildebeest. Wanyama hawa, hii ni jambo ambalo ni la tofauti au ni kivutio cha tofauti ambao kwa namna nyingine tunaweza kusema ni kitu ambacho ni cha maajabu sana kwa wanyama kuweza kutoka katika eneo kubwa na kuweza kutembea pamoja na kufanya mzunguko kwenda mpaka nchi nyingine ya Kenya na kurudi. Kwa hiyo lazima Serengeti tuweze kuitamka kama hazina ya dunia kwa sababu tumeweza kuilinda mpaka sasa. Serengeti ni kama jambo ambalo tunaliongelea la zamani liliopo kwa sasa hivi. Ndio.
Yeah, mtazamaji wa TBC ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii TBConline, lakini vile vile Tanzania Safari Channel, lipo na David na tutakuwa naye kuzunguka ufahamu uzuri na vivutio vya mbuga yetu hii ya Serengeti. Twende pamoja na nitakwambia karibu Serengeti.
Naam.